Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Lokoma TV pamoja na Lokoma Radio? Yes, hichi ni kipindi chako pendwa kabisa cha dondoo za michezo. Mimi hapa ni David Chilongola, ndiye mwongozaji wa kipindi hiki chako pendwa kabisa cha michezo ambacho kinakujia hapa Lokoma TV. Yes, Instagram pale unatupata kwa jina la Lokoma TV, lakini YouTube pale usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia unatupata kwa Lokoma TV. TikTok pia tupo Lokoma TV. Mimi Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Nipo hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa za michezo, yani football, mpira wa miguu, ngumi, boxing, mpira wa kikapu ni basketball. Yes. Nipo hapa kukusogezea habari mbalimbali yaliyojiri kitaifa pamoja na kimataifa. Yes, miongoni mwa habari ambazo tunazo hii leo za kitaifa, nipo hapa kukuhabarisha habari ya Simba Sports Club yenyewe aliandika barua jana, lakini pia tupo na habari ya NBC Premier League. Yes, mwendelezo wa NBC Premier League. Lakini tutazungumza pale mafunzo ya VAR. Yes, mwisho wa mafunzo ya VAR kimataifa yaliyojiri kimataifa, na kusogezea tarehe za CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Sasa tuanze kwenye ile habari ya Simba Sports Club yenyewe, ambapo Simba Sports Club jana aliandika barua. Yes, taarifa barua yenyewe ilikuwa inaeleza hivi: taarifa kwa umma. Sasa Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu mgeni. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 kwenye mabano 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani kwa muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusiwa mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo, pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika. Mabaunsa vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatilia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahili zaidi ya wahusika wote wa sakata hili. Imetolewa na management ya club ya Simba. Sasa Simba Sports Club bwana, jana alikwenda kufanya mazoezi pale Benjamin Mkapa, lakini alizuiliwa kufanya mazoezi. Nini ni kanuni ya TFF pale? Kanuni, sheria ninasema kwamba timu mgeni anaruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja huo angalau mara moja kabla ya mchezo. Yes. Na tena inaweza ikawa muda husika wa mchezo. Kwa mfano Simba anacheza kesho saa 1:15. Hii leo Simba anaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi saa 1:15. Lakini tukija upande wa pili, Simba Sports Club hii leo endapo hatoleta timu uwanjani, basi Dar es Salaam Young Africans ana uwezekano mkubwa wa kupewa magoli 3 pamoja na alama 3. Lakini pia vyanzo vingi sana vyenyewe vilikuwa vinaeleza kwamba Simba Sports Club bwana, ile jana kipindi anakwenda kufanya mazoezi alikwenda na wazee, wazee wanakwenda kufanya nini? Hivyo ni vyanzo ambavyo venyewe vilikuwa vinaeleza hivyo. Yote kwa yote, hili ni joto la Kariakoo Derby. Hii ndio Tanzania. Huu ndo mpira wetu Tanzania. Sasa joto ni kubwa sana Kariakoo Derby. Ni nani atakwenda kumfunga mwenzake? Tusubiri tuone. Mimi na wewe hatujui Simba atakuja au hatakuja. Mechi inapigwa saa 1:15 pale Benjamin Mkapa. Wote nendeni Benjamin Mkapa tukashuhudie bonge moja la mechi. Yes. Lakini pia nimekusogezea kuhusu NBC Premier League ambapo jana kulikuwa kuna michezo kadha wa kadha. Jana kulikuwa kuna michezo kadha wa kadha. Michezo ambayo yenyewe ilipigwa Tabora United pamoja na JKT Tanzania. Bwana, tulimshuhudia Tabora kupoteza mchezo huo Yes, Tabora alipoteza kwa magoli 2-1, ambapo JKT Tanzania magoli alifungwa na Msengi dakika 33 pamoja na Maguli dakika 75, huku Offen Chikola wa Tabora United yeye alifunga dakika ya 64. Kwenye ile table hizi timu zimefuatana. Tabora United nafasi ya 5 alama 37, huku JKT Tanzania nafasi ya 6 ana alama zake 30. Lakini tulishuhudia mchezo mwingine kati ya Kagera Sugar dhidi ya Pamba Jiji, mchezo huu ambao Juma Kaseja ameshinda mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha mkuu wa Kagera Sugar. Yes, Kagera Sugar ameshinda bwana, anaendelea kujitoa kule chini, maana Kagera Sugar yuko nafasi ya 14 ana alama zake 19 Kagera Sugar, huku Pamba yuko nafasi ya 13 alama 22. Lakini tulishuhudia mchezo mwingine, mchezo ambao ulipigwa Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao tulishuhudia sare ya 0-0, hakuna kufungana. Hizi timu zimefuatana. Yes, Dodoma Jiji nafasi ya 8 alama 27, Coastal Union nafasi ya 9 alama 25. Umeona hizi mechi tatu ni timu ambazo zimecheza zikifuatana kwenye msimamo huu, msimamo wa ligi kuu. Ligi ni ngumu sana msimu, hususan hii raundi ya pili. Hakuna timu nyonge, hakuna timu ambayo yenyewe itacheza tumecheza tu ghafla. Timu zote zinakuja uwanjani zikijiandaa kucheza mchezo bora kabisa. Yes, hii ndo NBC Premier League. Nani atashuka, nani atapanda, nani atacheza playoff, mimi na wewe hatujui, kwa sababu timu zimebakisha michezo 7, zingine 8. Lakini pia nimekusogezea kuhusu mafunzo ya VAR ambayo yenyewe yalitamatika jana pale. Tunaona bwana Tanzania marefa wetu wamekwenda kujifunza hii VAR. Yes, inawezekana msimu ujao 2025 2026 Tanzania tukatumia VAR. Yes. Na jana rais wa TFF Wallace Karia alikwenda kukamilisha haya mafunzo ya VAR, marefari nguli pale kabisa, akina Elisa C, wakina Ahmed Arajiga, wakina Ramazan Kayoko walihudhuria kwenye mafunzo haya wote good. Yes, Tanzania sasa mpira wetu unaelekea kukua. Video assistance referee ipo, video assistance referee ipo sasa. Tanzania tumeshajua uweledi wake, lakini hizo ndo habari ambazo tumekusogezea kwenye upande wa kitaifa. Lakini kimataifa nimekusogezea CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa uchache tu nakwambia kwamba tarehe ambayo CAF Champions League itachezwa, michezo yake itapigwa Aprili 1. Lakini tarehe ambayo CAF Confederation Cup itapigwa ni ile tarehe 2 Aprili. Ngoja nikupe timu ambazo zenyewe zitakwenda kucheza. Sasa tukianzia kwenye ule upande wa CAF Confederation Cup wenyewe, kuna timu kama Stellenbosch ambayo yenyewe itakwenda kucheza dhidi ya Zamalek, huku ASEC Mimosas atakwenda kucheza dhidi ya RS Berkane, huku CS Constantine atakwenda kucheza na USM Alger, wenyewe wanaoita Usma, huku Al Masry atakwenda kucheza na Simba Sports Club. Ndugu mtazamaji wa Lokoma TV, unaweza kuandika hapo kwenye hizi mechi, unaona nani atashinda mzunguko wa kwanza, first leg wenyewe wanaita mguu wa kwanza, kutanguliza kwenda kwenye hatua ile ya nusu finali, nani atashinda. Huku kwenye CAF Champions League yenyewe ambayo itapigwa Aprili 1, na timu kama Al Ahly wenyewe watakwenda kukutana na Al Hilal Omdurman. Tabiri hapo naye atashinda. Lakini pia Pyramids atakwenda kucheza dhidi ya AS FAR Rabat, utatabiri hapa naye atakwenda kushinda. Lakini pia Mamelodi Sundowns atakwenda kucheza na Esperance de Tunis, naye atakwenda kushinda mchezo huu. Lakini pia MC Alger anakwenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates, utabiri wako naye anakwenda kushinda mchezo huu. Sasa hizo ni habari ambazo nimekusogezea hii leo kwenye dondoo za michezo. Yes, usisahau kufollow, kulike, kucomment, kusubscribe pale Lokoma TV YouTube. Lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Lokoma TV pia. Yes, mimi unaweza kunipata Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Chilo David 14. Asante sana.